Ladies and gentlemen, make some noise for
Extra, extra large.
Bwana.
Okay, sasa sikia,
Ukienda huko juu ukiulizwa muda wako umeutumia vipi eh?
Jux, ile kauli ya kusema kwamba huenda Naika alikuwa around, yani ni mtu ambaye alikuwa around, kwa hiyo yani ulikuwa naye either labda mlikuwa mna friendship tu ama hamkuwa na friendship, labda imetokea tu ako ka situation kitu imeclick.
Yeah. Yeah.
Ni kweli huyu alikuwepo around before ile sasa kusema kwamba njoo iwe mazima?
No, hakuwepo kiukweli. Kipindi ambacho yani tumetengana mimi na V, tumekuwa tu washikaji tunafanya kazi. Ilichukua miezi kadhaa ndo nikaanza kuongea naye, lakini sio kwamba ilikuwa eti no, nilichukua muda, sio kwamba ilikuwa tu leo afu kesho, no, ilichukua kidogo time kwa sababu pia sio rahisi. Mimi nilikuwa nimekaa na V muda mrefu kidogo, unajua.
Yeah.
Yeah, lakini kwa kitu kwamba kimetokea na nini, kwa hata mimi nilikuwa naanza mwenyewe kuweka vitu sawa, yani naenda naenda, lakini ilichukua kidogo muda, ilikuwa hapo hapo.
Yeah. Kwa nini mliamua kuachana alafu hamtaki watu wafahamu kwamba mmeachana we na V?
Kwa sababu nyingi, ni sababu ya kikazi na kitu kingine ni kwamba kikubwa ni kazi, kwa sababu si wenyewe tulikuwa tuna tatizo cha kubaliana kwamba tunaweza tukaenda, kuna vitu vingi inabidi tufanye pamoja. Tulikuwa tayari tushafanya nini matayarisho ya hatua yetu ya Love and Money Burundi ilikuwa iko tayari. Kwenye album yangu tukishapanga tufanye kazi pamoja, you understand? Kwa hiyo inaweza hii ikawavuruga watu. Alafu Love and Money tour ni tour ambayo ni ya wapenzi kiukweli. Kila mtu alikuwa anakuja pale, nataka nimuone Jux na Vanessa. Na sio niwaone tu, nataka niwaone kabisa bwana wako kwenye, you understand? Kwa hiyo sasa isinge make sense afu tukisema hivyo. Kwa hiyo tukasema bwana, kama tunakuwa feelings tuziweke pembeni kidogo, tufanye kazi, inawezekana itaenda taratibu, watu watakuwa wanaona mwisho. Lakini ilifika tu mama nadhani yeye mwenyewe aliona bwana muda umefika, akaulizwa akajibu yeye mwenyewe kwamba bwana mimi na mjomba hatuko pamoja, ila we are good friends and family, kama nimekosea.
Ah, okay.
Yeah. Kwa mimi kuona hivyo I was like okay.
Alisema hivyo.
Alafu nikasikiliza kwanza mashabiki kama walichukulia kumbe fresh. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba pia kuna kazi nyingi zinatoka, tuna kazi yote. Kwa mashabiki wakaona basi sawa, na yeye mwenyewe akasema okay, kwa hiyo inawezekana tukawa single na kazi zikafanyika. Na tukiwa single inamaanisha mimi kama mwanaume lazima niwe na mtu mwingine pia.
Kwa hiyo
Kwa hiyo basi ikaenda
kumbe Vanessa baada ya kulipua lile bomu ndo pale uliposema aha.
Lakini jua wakati amesema hivyo, amesema juzi, wakati amesema hivyo mimi nilikuwa nishaanza kuongea na Naika. Sio kama amesema nilikuwa na respect kwamba yale mawazo, kwa sababu hajasema muda, akasema kama mwezi uliopita au wiki kadhaa.
Ukaweka loki.
Mimi nilikuwa nimetulia na nini, namkataza Naika akinipiga picha mimi namwambia usipost, usinitag, sijui
Yeah, ni kweli.
We.
nini.
Oh, okay.
Sometimes tunagombana, nambembeleza, namuelewesha. Ilikuwa ngumu sana kwake kwa sababu nilikuwa namkatili kiukweli. Yeye haelewi. We mami ni msichana, umempata boyfriend wako mpya, labda alikuwa na msichana mwingine, anakuambia piga lakini usipost. Kwa nini? Bado sisi tuna makubaliano yetu na msichana mwingine.
Mami angefurahi.
Lazima.
Trust me.
Yeye angefurahi.
Yeah, mami apendi kumposti.
Mara nyingi.
Lakini sasa kuna watu wengine, kuna watu wengine kweli mami hapendi.
Dada, usibadilishe interview hapa.
Kuna watu wengine, kila mtu ana maisha yake. Kuna mtu mwingine yeye anapenda hivyo, mtu mwingine hapendi hivi. Mimi kuna vitu ambavyo sipendi kuvionesha, kuna vitu vingine napenda. Na pia sionyeshi kwa sababu nataka tu ku show off. Mimi tunasikia poa. Nikiangalia tu picha nzuri nimepiga na girlfriend wangu, why not? Post. Yeye pia anambia you free as long as mimi sio muuni.
Sema imefika mbali sana Jux. Yaani sasa hivi ni imekuwa kama
Yeah.
Bato.
ni kama battle. Marafiki zako wengine wamekuwa unfollowed, wamekuwa blocked kama Cyril. Umeona eh? Juzi kati hapa mi unafiki siwezi mshikaji wangu.
Kwa kweli twende tu.
Jitahidi mdogo wangu.
Nashindwa kifua sina bro.
Aya, cheke cheke.
Ndio.
Tumekutana club alafu huku yuko upande huu yuko Vanessa, upande huu yuko Jux.
Kila mtu na crew yake hapo.
Unajua zile, yani kuna watu ambao kutana nao wanaogopa kwenda upande ambao yuko Jux kwa sababu wamekuja na Vanessa. Waliokuja na Jux wanaogopa kwenda upande wa Vanessa japokuwa ni washikaji, kwa sababu wanaogopa labda kuna kitu ambacho kinaweza kutokea katikati.
Ah, ishakuwa vita eh.
Mmeshakutana kabla, yani baada ya hizi situation. Mmeshakutana wewe na Vanessa, na kama mmekutana na kitu gani kimetokea?
Hatujawahi kukutana. Mara mwisho mimi na Vanessa tumeonana ni kwenye video ya Sumaku.
Oh.
Wakati tunashoot ile video, from pale hatujakutana wala hatujaongea tena from that day, wala kwa simu.
Wala kuwasiliana kwa njia yoyote ile.
Du.
Lakini nadhani hiyo imekuwa kama hiyo mambo ya kuunfollow watu. Nimeangalia, asikudanganye mtu. Sio kama tuone, tunafuatilia tunaona. Anaweza mtu akakudanganya kwa sababu kama sasa hivi unaona hata Vitu vitamu vinatokea, mtu unaona kama unajifanya kama hujui, ila kila kitu kinaonekana.
Yeah.
Interview ataifanya yeye, mimi nitaiona.
Utaona atakufanya wewe.
Interview zangu zote kaziangalia, najua kaona. I know that utaangalia tu. Kwa hiyo najua kuna watu, kuna washikaji zangu wamepunguzwa kuna huko, kuna swala la
Baghdadi vipi? Baghdadi amepunguzwa au bado?
Hebu fanya kama unaenda kumwangalia kama yupo bwana. Lakini all in all sijui sababu ni nini. Labda kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa sawa, lakini naweza nikasema kwamba mimi nashukuru timu yangu, watu ambao wamenizunguka wako positive sana. Always mimi ni binadamu, sometimes na panic, lakini wananiambia Jux bwana usifanye hivyo, hauna sababu ya kufanya chochote. Kwa hiyo nashukuru sana timu yangu, ni watu ambao wananishauri vizuri sana katika hili swala kwamba be positive. Wewe na Vanessa mmefanya vitu vingi, msifikie huko. Sina power yoyote ya kuconvince upande wa pili ufanye chochote, lakini all I know is tukumbuke, kwa sababu mimi before sijawa na V nimeshaikuwa na mtu tena ambaye nilikuwa alipata matatizo ikaenda nikawa na yeye. Watu wangu walikuwa wanamjua yule, lakini yeye walimpokea vizuri bila kuangalia chochote kile. Familia yangu wote, dada zangu, rafiki zangu, wengine walinijua muda kama wakina Kamikaze, walimfuata wakampokea na kwa hiyo sidhani kwamba ingekuwa duniani ukiwa na msichana alafu ukigombana naye rafiki zako wote wanapata matatizo, si ingekuwa tunaishi vipi? Naamini kuna watu ambao watu wanakuangalia wewe unafuata nini. Umeelewa? Mimi binafsi sina tatizo. Hata watu wangu labda walikuwa wanashinda kwenda sijui, lakini mimi tatizo sina kabisa. Lakini najua kuna watu wana ugumu sana sasa hivi. Sana. Kuna mtu siwezi kuwataja, lakini kuna watu hata kupiga picha na mimi wanashindwa sasa hivi.
Ni kina nani hao?
Acha noma.
Kupiga picha, bwana tupige picha, naambia bwana njoo tupige picha.
Sio mami huyu kweli?
Ah bwana nikikupost bwana mimi sitaki bwana.
Nani huyo?
Sasa that's so bad. Haitaki kuwa hivyo. Ila mimi naelewa, sitaki kutafuta matatizo, naambia basi mimi bwana mimi naelewa situation iende. Lakini sijui ni kwa nini au labda I don't know kuna kitu ambacho kiko sawa, lakini mimi kiukweli sina tatizo lolote. Kitu chochote ambacho kinaweza kutokea kuhusu mimi, labda V au timu yake inahisi naweza nikafanya, mimi naweza. Chochote ambacho wanajua Jux anaweza akasaidia, me I'm good.
Kwa nini unahisi kwamba mahusiano yenu kuvunjika yamechukua hisia kubwa za mashabiki wenu?
Walikuwa wanatupenda, pia alikuwa muda mrefu, tumefanya vitu vingi pamoja. Kuna watu walikuwa wanachukulia sisi kama mfano pia kwamba Jux na Vanessa, you understand? Kwa hiyo ndio hivyo, naelewa. Ndio maana na hiyo pia ni sawa, hiyo ilikuwa ni sababu moja sisi ya kufikiria watu kwenda public kusema, unajua. Yeah, lakini kuna maisha kila kitu kinaenda kinakuwa na mwisho, you understand?
So what's happened? Yani kiasi kwamba mmeshindwa kufight kwa sababu mnajua kabisa tuna mashabiki nyuma wanatupenda. Sisi wenyewe huenda bado kuna upendo ambao uko ndani yake. Mmeshindwa kabisa kufight, mkaona okay, yani kila mtu aendelee na safari yake. Yani what's happened? Yani hiyo ni sababu gani hasa?
Tulikuwa tunataka, ilifikia hatua, yani sometimes hata mapenzi pia nayo yanaisha. Unajua hata kwa watu wakioana sometimes naweza nikasema kuna muda wanakaa inakuwa tena sio mapenzi, ni mazoea. Umenielewa? Sijui inasababishwa na nini, lakini kuna kipindi mapenzi automatic tu yanakuwa yanapungua. Sasa yani kuna vitu vinaenda vinaenda, afu mnaona sasa tusije tukatafuta matatizo zaidi, let's protect this, tusifikie huko, tuwe tu, kwa sababu mnakuwa washikaji, mnapendana sio kwa ubaya, mnaweza mkafanya vitu, lakini sasa kwenye swala la mapenzi kunakuwa na mazoea zaidi. Kwa hiyo it was decision ambayo tumepanga wote wawili, ilianza kwake, lakini yeye ndo aliniambia mimi.
Wow.
Yeye ndo aliniambia, alikaa akaniambia, bwana Jux, I think me hii haifanyi kazi.
Haiwake out, tunaona kabisa
Yeah, so me I don't have any problem, tunaendelea kusaidiana nini nini. Niliumia pia sana, so rahisi kutoka kwa mtu unajua. Lakini
sio rahisi, lakini kama mwanamke najua lazima kutakuwa kuna sababu. Mimi na tunajijua sisi, na hii sababu huenda ikawa ni wewe.
ya sasa hiyo niliuliza, sikiza hizo, unasikia mami, sababu ambazo mimi nilijaribu kuziuliza za matatizo ambayo yalikuwepo labda ya kawaida, zote zilikuwa zinasemwa sio hizo.
Preacher, yes.
Sababu ambazo zipo ni zingine kabisa, sipendi kuziongelea hapa. Hicho ni kitu ambacho kiko ndani zaidi.
Okay, yeah.
Lakini zilikuwa ni sababu ambazo hata ungeambiwa wewe kama una akili timamu usingeweza kulazimisha. Inabidi tuwe gentleman na kuelewa.
Kukubali matokeo.
Zilikuwa ni sababu ambazo zinahitaji tu mtu aelewe. So mimi nikazielewa na ndio ikawa hivyo.
Oh.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba idadi kubwa ya followers ulionao kwenye Instagram wamesababishwa na uhusiano wako na Vanessa. Yaani Vanessa ame play part kubwa sana ya kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Wengine wamekuwa worried kwamba kuondoka kwa Vanessa kunaweza kukaathiri pia kazi zako za sanaa. Wewe una comment ipi?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba Wote tumesaidiana kiukweli. Kwa sababu ukitaka kusema katika hilo swala, ukitaka kuangalia kwa njia nyingine, mimi nimeanza kuwa maarufu na nimeanza kujulikana zaidi kabla ya Vanessa. Na nilikuwa nimetoka kwenye very pia I mean powerful couple before sijawa na yeye. Sawa, kitu ambacho kinamtokea sasa hivi girlfriend wangu Vanessa pia kashawahi kukipitia, kilikuwa tu tofauti kidogo. Imagine tena yangu ndio ilikuwa noma zaidi kwa sababu girlfriend wangu alipata matatizo. Kwa hiyo everybody is waiting who is next.
Na si who is next kwamba utaweza kuvumilia pale mtu anapata matatizo.
Utaweza nini? Kwa hiyo ilikuwa ni wakati fulani nini, you understand? Kwa hiyo alivyokuja yeye, mimi naamini pia nimemintroduce kwa watu wengi sana ambao before walikuwa hawamjui. Baada ya pale, kama kawaida, Vanessa ni msichana fulani ambaye ni noma, she's the baddest. Anachapa kazi. Akipata nafasi haichezei. Kwa alipofika pale yeye kama kawaida, mimi namkubali kiukweli. Hajachezea nafasi yake. Kafika pale, mahusiano yapo, kachapa kazi, mangoma mangoma hadi sasa hivi ndio huyu Vee Money ambayo yupo. So mimi pia kuna nafasi ambayo, lakini pia na yeye kuna vitu vingi amenifundisha kama mwanaume, nimejifunza kutoka kwake. Of course ameniongezea pia fan base tena hasa ya wanawake zaidi. Unajua kwamba da Vanessa boyfriend wake Jux, Jux anamtreat vizuri Vanessa. Kuna watu wanakuwa wanaona. Kwa hiyo hiyo ilikuwepo pia. Kwa hiyo tumesaidiana wote. Mimi nimempa vitu na yeye kanipa nini. Kuendelea huko mbele kama itakuwa nini, nadhani hicho ni kazi kwangu na labda ni kazi kwake. Shabiki wako atabaki tu kuwa shabiki wako. Kwa sababu siku ya mwisho mimi kitu ambacho kimeniintroduce ni mziki wangu, you understand? Yeah.
Kila mtu ana comment kwenye uhusiano wenu. Bi mkubwa wako alisemaje baada ya hii?
Na wifi Fatma.
Bwana mami. Bi mkubwa wangu kiukweli alisikitika sana kwa sababu alikuwa anampenda sana V kiukweli sana. Lakini siku ya mwisho ni sisi. Alijaribu sana kama anavyoniambia mami kwa matatizo nini nimeshindwa kumaliza nini, lakini nilimwambia sababu, nikamwambia bwana hivi na hivi, akasema kweli, kwa hivyo inabidi tu, lakini msifikie hatua kutoongea, kutofanya kitu chochote. Sawa. Kwa huyu mtu ambaye niko naye sasa hivi, I mean girlfriend wangu mpya Naika, mama yani kamuona nimenini, of course kampokea kama mama, mimi ndo nimechagua mwanae. Lakini bado hajamzoea kama alivyo.
Hajamu accept.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado kidonda chake kiko kama kina ubichi fulani, lakini kashaelewa, anampa nafasi mtu mwingine pia amuelewe hivyo.
Yeah.
Yo.
Yeah.
Yeah, nataka kujua kama uliwahi kuwa introduced kwenye familia ya kina Vanessa Mdee, kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii ukaribu wako, jinsi ambavyo ukaribu wa Vanessa na dada yako na mama yako at times.
Swali nzuri.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwaje? Nijibu baada ya dakika 0.
It's Crazy Friday, man.
Oh yeah, baby.
Mkuu wa chuo cha afya Excellent College of Health and Allied Science Dar es Salaam.
Kama ndo na join in, na swali langu la mwisho kabla ya kwenda kwenye break fupi ilikuwa ni kuhusiana
Dozen. Kweli la mwisho mimi
Kwa sasa mami.
la mwisho, yani kabla ya kwenda kwenye break.
kwa muda huu.
Mami, unanisikiliza au?
Okay, sawa sawa.
Mami apenda ubuyu
Muda
Anausikiliza wa kwangu
Mimi
umeisha.
huku bado anauliza watu huku maswali.
kuelewa.
Tulia, au sio?
Ai.
Kwamba kama Jux aliwahi kutambulishwa kwenye familia ya Vanessa Mdee.
Yeah, nishawahi. Yani nawajua karibia familia yao wote kikweli. Yeah.
Mlikuwa mpo kwenye stage kubwa. Yaani stage ambayo mlikuwepo ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Imagine mpo kwenye relationship, watu wanakuwa wanaulizia wedding lini jamani, ndoa lini, baby lini, mtoto lini.
Kikweli.
Mjue mpo pahali pakubwa sana.
Yeah, lakini ndio hivyo, sometimes binadamu tunapanga lakini Mungu naye anapanga yake.
Mmewa disappoint watu.
Maybe labda alikuwa sio mtu ambaye nimepangiwa kuwa naye, labda yeye alikuwa hajapangiwa awe na mimi. Kikubwa ni kwamba kuomba tu Mungu kila mtu awe sawa, yeye awe sawa, mimi ni sawa.
Awe sawa. Na awe happy.
Na kitu kingine kwamba sisi wenyewe pia sio si, yani tusiwe na tatizo lolote lingine kiubinadamu tu, kwa sababu naamini thamani ya vitu ambavyo tumevifanya nyuma ni vikubwa kuliko maisha ambayo tunaweza kuwa tunaishi labda yanakuwa yana uadui au nini. Yeah, kwa mimi kitu ambacho nataka niseme kwamba inabidi tuwe sawa tu.
Na
Imagine Vanessa anafungua mlango hapa.
Anaingia sasa hivi? Nitamsalimia.
Anaingia sasa hivi kashtuka.
Umemwona kiroho kwa sababu
Anaingia sasa hivi.
Yeah, nitamsalimia, atakuwa amependeza najua, kwa sababu nitaambia yeye mama umetupia, umependeza.
hawajakutana siku nyingi. Lazima.
Sasa sijajua sasa yeye atanijibu vipi. Hilo ndo sijui.
Na nimeingia kwenye nani, nimeona Swag Daddy, tulikuwa tunasema kuhusiana na watu ambao wamekuwa unfollowed. Nimeona Swag Daddy pia unfollowed, yuko na unfollow, lakini pia inasemekana pia watu wote ambao wameonekana walipiga picha na Naika wengi wamekuwa unfollowed.
Oh.
Dozen amekosa
Lakini mimi siamini kama Vanessa anafanya tu from nowhere. Yaani kutakuwa kuna sababu bwana.
Haezi tu akaamka tu akawa, lazima mtakuwa mmekosea sehemu.
Wamemfanya kitu eh?
Lazima, lazima.
Yeah.
But all in all sisi tunawishi kila mtu awe happy, lakini mahusiano mazuri yaendelee. Vipi kuhusiana na wewe na Mimi Mars, kwa sababu ukiachana na kwamba umekuwa introduced na familia nyingine, lakini moja kati ya watu wa karibu kabisa ambao unaweza kupiga nao story ushikaji ni Mimi Mars.
Yeah.
Vipi mnaongea?
Sidhani kama kuna tatizo kwa sababu hata mara mwisho hiyo siku ya club wakati naondoka tulisalimiana naye, tulisalimiana poa.
Hii juzi ambayo Dozen amesema.
Yeah, alinisalimia. Kwa hiyo inaweza ikawa labda hakuna ule ukaribu kama wa zamani, lakini sidhani kama ana tatizo na mimi.
Oh.
Kiukweli. Na hata mimi pia nisiongee vibaya. Mimi tangu ile siku mimi sikuwahi kumcheki Vanessa. Kwa hiyo sijui, naweza nikamcheki akawa ana tatizo pia. Kwa hiyo siwezi nikamsemea. Sasa katika hili swala la kuunfollow watu, hata mimi mwenyewe nisijui kiukweli. Labda ana sababu zake yeye mwenyewe binafsi.
Hivi hata amekuunfollow eh?
No, mimi bado hajaniunfollow.
Sikiza.
No, like, honestly speaking, lazima tujiulize.
Unafikiri yani sasa hivi tena imekuwa kama mchezo. Tunaangalia, mimi naangalia, naweza nikatoka hapa nikacheki kwamba nimepunguzwa.
Akikuunfollow. Kwa nini unaangalia by the way? Kwa nini unaangalia?
Sasa imekuwa kama kwa sababu najua watu wanapungua kila siku, mimi sinajua watu. Kuna washikaji zangu wengine siwaambii. Lakini najua kuna watu wanapunguzwa.
Hii situation ya ngoma ya nani ya Jux na hii situation ya ngoma ya Sumaku imekuwaje?
Yeah.
Anasema ulitoa hujamshirikisha, haikuwa target yenu na nini, so ameona tu papo umetoa kiasi kwamba na yeye kwa sababu ilikuwa ni plan yake kutoa moyo, imebidi atoe moyo kwa sababu watu wanamlaumu wewe, umeona Jux katoa na wewe unatoa ya kwake, lakini kumbe wewe haukumshirikisha. Kitu gani ambacho kilipelekea ukatoa ngoma bila kuwa na makubaliano yo tuta release nini na vitu kama hivyo? What happened?
Okay. Ngoma ya kwanza kutoka kwanza ilitoka Sumaku audio. Na Vanessa ali support na ilikuwa imetoka kwa bahati mbaya, sio kama imelika au nini. Nilituma watu wa Vevo wakazidisha siku kama mbili, yani walitoa kabla hiyo siku. Na yeye ndo aliona wa kwanza, akamtumia link Ray, akamwambia bwana nyimbo imechuja vipi? Akamwambia haijachuja, tumeituma ile wameiachia mapema. Umeelewa? Baada ya kujua hivyo akasema basi
Kuchuja kuvuja.
Hivi alafu hapo kwenye situation ya mjana notice kitu.
imevuja.
Kwa nini?
Ngoja kwanza.
Okay.
Imeleak.
Imevuja. Kwa hiyo nikamwambia hamna, haijavuja, tumeituma ile wamewahi kuipost. Yeye ndo akasema basi tuipromote. Mimi nikamuuliza, wewe ulikuwa una plan ya kutoa nyimbo? Akaniambia ya, lakini sio mbaya, tunaweza tukaanza kuinini, mimi nitatoa tu. Pia sio mbaya, mahadhi mawili tofauti ya nyimbo, hamna tatizo kama fresh. Na yeye ndo aliniambia tu shoot video.
Oh yeah?
Nikamwambia una time kweli? Akaniambia mimi nasafiri Jumatatu naenda Marekani. Nikamwambia unaweza kushoot this weekend? Akaniambia yeye. Nikamwambia basi poa, mimi faster nika arrange tukashoot next day. Tumeshoot, tumeweza kushoot poa kwenye video tena alikuja amechoka, akaja akanisupport vizuri,
Hapo bado hujamuintroduce Naika hapo.
lakini Naika hapo yuko njiani kashakata ticket anakuja.
Na ndo anakuja Naika.
Kwa hiyo
Mzao kuimport eh.
tumeshoot, tumemaliza, nimemwambia asante sana, alifanya kazi kubwa kwa sababu alikuwa anabidi asafiri tena kesho yake.
Alijitoa.
Ya, nikamwambia asante, nilikuwa sijaongea naye muda kidogo, asante. Basi kesho yake jioni Naika anakuja Jumatatu, ndo tumeenda Serengeti.
Wacha.
So from pale kwenye video mimi sikuongea naye tena.
Wewe ukaenda kupumzika na mama tena.
Nimejiuliza swali moja.
Yeah.
Kwa nini Jux alianza kumcheki Ray bala sikucheki wewe direct?
Vanessa alianza kumcheki Ray.
Yeah.
Yeah, sorry.
Nadhani baada kuna kitu ambacho kimetokea, nadhani Ray alimtumia, yeye ndo alimtumia nyimbo wakati anafanywa mixing mara kwanza, mimi sikumtumia mimi.
Okay.
Mimi unajua mimi sometimes hata nyimbo nikirekodi sikagi nazo mimi, mara nyingi anakuwa nazo Ray kwenye simu yake. Kwa hiyo akawa amemtumia. Mimi sometimes ananiambia tu bwana leo inabidi tupost hii, anakuwa ameshajua vitu. Kwa hiyo alivyomtumia yeye, sijui labda alihisi sijui nini akaanza kumcheki Ray, lakini it was not bad pia kwa sababu Ray pia ana heshima yake kwenye kikazi. Na ilikuwa ni issue ya kikazi.
Okay.
Mimi sometimes inaweza kuwa na kazi labda ya niko na wewe mshikaji wangu, lakini naona ngoja nimcheck tu manager wa Kennedy, inaweza kuwa ni rahisi zaidi.
Sure.
So alimcheki yeye, nadhani kila kitu kawa sawa. Nini video ilivyotoka nadhani yeye akui promote akui nini. Pia sikumlaumu kwa sababu alikuwa na nyimbo yake pia, labda aliona labda si nini, lakini pia iliniuliza kwamba ilinirudisha nyuma sana kwamba jibu lake moja nilisikia alisema kwamba sija promote kwa sababu mimi nilikuwa na nyimbo yangu maudhui mawili tofauti, ningechanganya watu. Kwa nikasema kwamba it means kwamba je, ningekuwa sijafanya chochote nyimbo isingepromotiwa? Au moyo ishatoka kama umeshatoa audio moyo, mimi nimeshatoa audio Sumaku, tunashoot video unajua. Kwa hiyo singe promote kwa sababu moyo ishatoka, au kulikuwa na sababu nyingine? Sikujua hapo. Pia nikarudi nyuma, au alisema vile mara kwanza mimi na Jux atakuwa labda moyo ilikuwa inakuja. Unajua kuna kutengeneza mazingira pia.
Moyo inakuja nini. So hata mimi kibinadamu kuna maswali nimejiuliza, lakini I'm always positive.
Situation.
Najiuliza, lakini siku ya mwisho jibu langu linakuja kwamba kwani nafikiria ubaya, labda haikuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingine
Kwa hiyo mimi sikumind kwa nia ya nini, mimi nimecheza part yangu, part yeye amecheza kubwa sana kuja kwenye video kunisupport. Ile ni kubwa sana kwangu. Hiyo kama hajapost, sometimes hatupostigi vitu vingine. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, namshukuru sana, kaweka mchango mkubwa.
sio kila kitu.
Kuna watu wengine wanamjua yeye kama Vanessa kwenye nyimbo wana support, so namshukuru sana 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 sana. Mimi moyo naipenda sana.
Hebu tuimbie kidogo.
Moyo unanikosea, moyo unanikosea, moyo unanikosea, moyo, moyo unanikosea.
Hey. Moyo
Mbona muimbi sasa? Moyo unanikosea,
Si ndio wewe?
unanikosea. Hey, moyo unanikosea.
moyo unanikosea. Bwana, it's a nice song kiukweli, nyimbo
Oh yeah, oh
Let's talk
kali yeah.
yeah, oh yeah.
about Naika kidogo.
Hey!
Mami, kabla jana kwa Naika.
Naika ni raia wa wapi?
Thailand.
Ah, ni Mthailand.
Yeah.
Umekutana naye wapi?
Nimekutana nao kwenye safari zangu huko. Unajua mimi mhangaikaji.
She's fine, man. She is.
Okay.
Doesn't well.
Ah, ni
Mimi
Doesn't well.
ukweli.
sijapata nafasi ya Ah no, ile nani tutu
Hujamwona hata kwenye picha bro.
Doesn't well.
Ah, usijizuie bro.
mene nini? Ah,
Mami.
Ungenionyesha hadi picha.
tutu mene. Sasa ile si ya nani ya
Sifia kama ulivyokuwa unasifia off air Kennedy.
bana lile pisi mzee, unaye pisi.
Wewe ulikuwa unasubiri dozen ianze.
Hapana, amenichokoza tu jamaa.
Kaka utakuwepo kwenye list, huwezi kupunguza. Ongea tu.
XXL wote haiwezekani.
Yeah, Jux ameshajua Kiswahili maana naona comments za wabongo yani kama zote 300, 400, 500 anaelewa.
Yeah, sema ya mama yuko katika, kwa sababu mara nyingi tukiwa kwenye gari tuna drive, naongea sana simu za Kiswahili. Kwa hiyo kuna siku akaniambia bwana, inabidi nijifunze. Unaweza kuta unaongea na watu wengine mimi sielewi.
Unanisema.
Kwa hiyo nadhani amenunua sana vitabu vya Kiswahili na jaribu jaribu.
No, okay.
Okay.
Kwa hiyo anajifunza, amependa sana Tanzania sana.
Sawa.
Pia kuna rafiki zake wengine wengi watakuja safari next time wanakuja.
Ah.
Kwamba unawaambiaje?
Sasa Scratch designer kusikia hivyo.
Yaani unasemaje?
Kamikaze.
Yeah, kwa hiyo kuna rafiki zake watakuja.
Shout out to you.
Bwana washikaji inabidi wakae kidogo karibu na mimi kama watakuja, kwa sababu amependa sana Tanzania, amependa Zanzibar,
Mapande nini?
Yeah.
amependa chakula pia, amependa watu. Pia kuna vitu vingine unajua tena wabongo kuna watu positive, negative, lakini kila kitu mtu akimwambia bwana we bwana sura sijui ikoje, baby wamesemaje, naambia yani hapa ni hatari, wamekusifia.
Sema akija kujua ukweli utaamini my brother. Album ya Jux ambayo hatujajua inatoka tarehe ngapi.
Yeah.
Yeah.
Nimeona maswali kama 3 4 watu wanauliza.
Yeah.
Je, sauti ya V iko kwenye hiyo album?
Yeah, Sumaku.
Leo anasimako.
Ah, yes, Mako pia iko kwenye album.
Atakosaje sasa V atakosaje kwenye album?
Ah, okay.
Yupo one of the baddest artists in Tanzania, female artist. Atakosaje kwenye album ya Jux?
Asante.
Yupo kwenye Sumaku.
Au sio?
Yeah.
Jux, tunakushukuru sana kwa time yako.
Ladies and gentlemen, make some noise for Extra, extra large.